Kwamba haya ambayo tumeyasoma humu,
Sasa ndugu zangu, mkisema hiyo itakuwa serikali gani ya CCM hiyo? Yaani serikali ya CCM sasa mnashurutisha tu watu waende porini. Kama huduma zingine zitatolewa, kuna.
Kwamba haya ambayo tumeyasoma humu, baadhi ya maeneo mengine asilimia kubwa yameonekana, lakini nilikuwa naomba tu katika kusimama kwangu niwe ni mtu wa kutoa ushauri. Ushauri naoutoa ni kwa ajili ya kunusuru pesa ya serikali iliyolipa watu ambao wamepata madhara ya kulishiwa mazao na wanyama. Nashauri kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya vitu vichache tu vinasababisha hizi gharama za serikali zinatumika. Niseme tu wazi kwamba kuna mpango. Jana nilipata fursa kidogo baada ya kuwa nasikia kwamba watu wa Bonchuguru mchanga wanalima. Hivi hao watu wanalimaje? Kwa sababu Kiambai hakuna mazao. Nilipata fursa ya kwenda kutembelea kule. Niliyoyaona kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pesa zitazidi kuongezeka kulipa watu wa ukanda huu ambao tumekuwa na siasa za kupinga namna ya kuzuia tembo kuingia kwenye makazi yetu. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba kuna fensi imewekwa, lakini madhumuni ilikuwa ni kwa ajili ya faru. Lakini ile fensi imewekwa pale kwa ajili ya faru, lakini imesaidia hata wanyama hao wengine hawaingii. Kwa mfano kama tembo hawaingii kwenye mazao. Fensi iko hapa, mazao ya mahindi yananing'inia hapa. Lakini nenda Kiambai na sehemu zingine uone ni jangwa. Sasa nilikuwa naomba, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatuchanganya, wananchi wanachanganyikiwa. Upande wa serikali wapo baadhi ya viongozi wa serikali wanasema fensi haitawekwa kwa sababu zao. Yawezekana ni watumishi wana mishahara, lakini wale wakulima na wananchi nilionao pale wengine hawezi kupata hata shilingi 50,000 kwa mwaka. Sasa nilikuwa naomba viongozi DC na wengine mtembelee hivi vijiji ambavyo tunatamani huo mpango uwekwe kwa ajili ya kunusuru wananchi hao, hata angalau wapiga kura kesho wawepo. Muone changamoto zilizopo mzitatue. Kama ni uwezekano wa kuweka hiyo fensi iwekwe ili kusudi watu wavune kama watu wa Bonchugu na Mbirikiri kama nilivyoenda jana kujifunza. Lakini kuna baadhi ya vitu vinachanganya tu kati ya wakulima na wafugaji. Kuna vitu vidogo tu, naamini DC akifika pale na akiwa na wataalamu wake wataelimisha watu na wataelewa na mambo yatakaa vizuri. Kwa nilikuwa naomba tu kwamba hilo fanyeni hivyo, mnusuru pesa ya serikali kwa ajili ya kulipa watu mazao yamelishwa.